Naam, mtazamaji wangu wa Saadati TV popote ulipo duniani, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, tunakukaribisha katika kipindi chetu, mwendelezo wa vipindi ambavyo vinavyoruka hapa Saadati TV. Na leo tuna jambo muhimu kabisa na jambo mulwa, jambo ambalo lenye maana kabisa. Tulipata wageni wiki iliyopita kwa ajili ya kuja kutusaidia hapa kwetu Almarkaz Swalihin Islamic, changamoto ambazo sisi zilizotukuta hapa, na baada ya kuzungumza nao kuwaelekeza, basi wakasema hapana, wakaguswa na hilo, kisha wakaleta baadhi ya vitu ambavyo wamesema tuanze navyo, na tunashukuru Mungu kwa uwezo wa Allah, alhamdulillah tumeletewa hapa vitu hivi, na kwa mujibu wa vitu hivi basi katibu atavielezea, lakini sio hivyo tu, changamoto zinaendelea pia, atawaelezea au ataelezea jamii au ataitaarifu jamii au atatutaarifu sisi wanajamii kwamba bado tunahitaji vitu vingine, licha ya hivi tumevipata, lakini vingine tunavihitaji. Lakini baada ya hapo vijana wetu watatoa shukrani vile vile. Baada ya kutoa shukrani mwenye katibu wangu hapa, lakini pia vile vile vijana wetu watatoa shukrani na watafanya dua maalum kabisa kwa ajili ya hili. Na wewe vile vile unatuangalia kupitia Saadati TV online duniani kokote ulipo, ukitupa zawadi yoyote, ukitupa chochote, basi sisi tutakufanyia dua, kwa sababu sisi hatuna kitu chochote cha kukulipa isipokuwa ni dua tu. Tutakuombea dua inshallah, Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi. Basi pale ulipotoa Allah akuzidishie inshallah. Sasa hii mic nimrudishie katibu wangu hapa, kisha aendelee na jukumu lake la kupokea hivi vifaa inshallah. Karibu sana. Kabla ya nani, unafikiri baada ya hapo katibu, maana tunashukuru alhamdulillah tumepata vitu vya kutosha kabisa. Basi tutatoa shukrani. Baada ya kutoa shukrani, utaelezea vitu gani changamoto ambayo tena inaendelea, basi utaelekeza kunahitajika nini na nini na nini baada ya kuwa umepokea hivyo ulivyopokea inshallah. Karibu sana.
Hali ya yote, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tunapenda kushukuru na tunawashukuru wote kwa vitu ambavyo mmetuletea. Tuna hizi welding machine, kuna hivi vifaa vya chooni. Alhamdulillah, sisi hatuna cha kuwalipa isipokuwa tunaombea dua kwa Mwenyezi Mungu awazidishie mlivyopungukiwa na awafanyie wepesi katika kazi zenu. Watoto wetu hawa licha tu ya kusoma dini, pia tunapenda baadaye katika maisha yao wawe na shughuli zao mbadala, wao wanajiendeleza wao wenyewe kwa ajili ya kupata kipato kwa maisha yao. Bado pia sisi tuna changamoto na kuna vitu ambavyo tunavihitaji kama vile kuna grinder piece 3, kuna drill machine piece 2, kuna compressor na mtungi wa kupigia rangi, mashine kubwa ya welding ya kusuka, wire brush piece 20. Pia kuna vifaa mbalimbali pia ambavyo tunahitaji. Kuna square pipe piece 30, kuna stick za kuchomea box 40, nondo piece 20, bati za kuchomea geti la milango piece 20, rangi za red oxide kopo 10, msasa rola 3, puti kopo 4, misumeno ya kukatia chuma na frame zake. Pia Mwenyezi Mungu akiwajalia na hivyo changamoto ambazo tumewaambia, tunaomba mtusaidie kwa ajili ya watoto wetu kwa maisha yao ya baadaye. Shukrani sana, asante sana.
Shukrani katibu wangu, asante sana kwa uchanganuo huo. Kama mlivyomsikia katibu, welding machine ndio hizi hapa hizi, kameramani ameshazichukua, lakini kuna vifaa vya choo kama vile masinki, kuna hizi zinaitwa kona sijui nini na nini kwa ajili ya kuunganisha pale chooni. Lakini kazungumza vitu vingi sana, vitu vile ambavyo walizungumza si vingi, lakini sema kwa uhitaji, kwa sababu hawa vijana washakuwa tayari. Maana yake kwamba hawa wanatakiwa kufundishwa ufundi hapa. Sasa hayo tuliyoyaomba maana yake kwa ajili ya kuwatengenezea vijana. Kwa hiyo ukiguswa basi fanya hima. Lakini kuna vijana hawa hapa sasa ndo kwa mmoja wapo hapa nitaanza na mmoja hapa kidogo. Kwa mdogo, tumeletewa mali hizi hapa kwa ajili yenu, tunataka uzungumze sasa. Unasemaje, mmefurahi ama vipi? Karibu.
Asante. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunashukuru kwa vitu ambavyo umetuletea mashine.
Kwa jina unaitwa nani kwanza?
Kwa jina naitwa Faizaki Abdallah.
Ndivyo?
Ndio.
Endelea baba.
Tunashukuru kwa vitu ambavyo umetuletea, mashine, kuna vifaa vya chooni.
Sawa.
Allah wajalie, na sisi tunacho kuwalipa isipokuwa kuombea dua.
Ndio.
Tunasema dua huwa ibada, dua ni ibada, dua hu mukhriju ibada, dua ni ubongo wa ibada. Kwa hiyo sisi tunaomba ili Mwenyezi Mungu awajalie zaidi na zaidi katika mambo yenu, katika majukumu yenu. Mwenyezi Mungu afungulie kila la kheri. Kama kuna fitina zipo, Mwenyezi Mungu aziepushe. Ni hivyo tu. Allah awajalie kila la kheri na muendelee kuvileta pia, Mwenyezi Mungu atafungulia.
Nia ya hivi kuleta kwa ajili ya nini?
Nia hivi kuleta kwa ajili ya tujifunze kitu ama tujifunze ufundi.
Sawa, mko tayari katika kujifunza?
Ndio.
Mtajifunza?
Ndio.
Kama ulivyomsikia kijana wangu hapo, nilikuwa na mahojiano kwa baadhi ya vijana, tumemchagua mmoja hapo kufanya nao mahojiano, na wako tayari kwa niaba ya wenzake kwamba wataendelea kujifunza na wanaomba kwa Mwenyezi Mungu vile ambavyo vimehitajika basi viendelee kuletwa hapa inshallah, ili tuendelee kuwafunza hawa vijana. Mafundi wako wengi na wakubwa wako hapa, muda si mrefu basi zitaanza hizi harakati, lakini hatuwezi kuanza bila kupata hivyo vitu, maana tumpata mashine tu. Sasa mashine utaanzia na vitu gani na hawa wanafunzi, kwa maana vinahitajika hivyo vifaa ili sasa ndo aanze. Na siku zote mwanafunzi huwa anakuwa mharibifu sana, tofauti na fundi. Kwa hiyo mara nyingi tumehitaji hivyo vifaa ili sasa waweze kujifunza vizuri. Kwa hiyo kwa kifupi tunaishia hapa, lakini tutatoka hapo kidogo kwa ajili ya dua maalum kabisa kuwaombea wale ambao wametuletea hivi vifaa hapa. Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi mambo mengine, waweze kutuletea vingine ambavyo vinahitajika hapa. Na mimi nikiongea katika ofisi yangu hii hapa ni Yusuf Isa Kanokole na hii ni Sadat TV na hawa ndio watoto wangu. Asanteni sana.
Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Al-Fatihah ila ashrafin nabii sallallahu alaihi wasallam, thumma ila arwahi ashabil akhyari Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali Haidar, ila talatil khair wa sayfillahi Zubair wa Sa'd wa Sa'id wa Abi Ubaidah Abdurrahman bin Auf al-Hamza al-Abbas al-Hasan wa Husain wa Fatima binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa Khadija al-Kubra wa Shatul Liyawani tabina tabi tabina lahum ihsan ila yaumiddin. Thumma ila abina Adama wa min Hawa wa ila jami'il anbiya'i wal mursalin wal awliya'i wal atqiya'i wash shuhada'i was salihin wa ila al-a'immati al-mujtahidina fi ad-din wa ila al-qurra'i wal ulama al-mufassirin wa ila al-mashayikh al-kamilin. Allahumma salli wa sallim sakira, Allahumma salli wa sallim sakira, Allahumma salli wa sallim sakira. Warfa ila ma huwa ya rabbi wa nasrahu wa ila asubidin wa bi amri rasulillah sallallahu alaihi amir al-mu'minin sayyidina Ali bin Abi Talib wa ila Sheikh Hasan al-Basri wa ila Sheikh Daud al-Ta'i wa ila Sheikh Ma'ruf al-Karkhi wa ila Sheikh Sirri Saqati wa ila Sheikh Junaid al-Baghdadi wa ila Sheikh Bakr Shibli wa ila Sheikh Abdul Wahid Tamimi thumma ila ruh mashayikhina al-ahla tariqat al-Qadiriyya ahla mazayat al-aliyya wa khususan al-Sheikh Abdul Qadir Jilani wa Sheikh Said bin Abdul Qadir Jilani wa Sheikh al-Murtada Jilani thumma ila ruh sheikhuna al-Sheikh Salim bin Mubarak Mtimkavu wa Sharif Saleh Izzuddin Jilani thumma ila ruhi mashayikhina ala tariqati al-Qadiriyya ahla mazayat al-aliyya ahla turuq al-Qadiriyya ahla mazayat al-aliyya, hususan al-Sheikh Muhammad bin Ayyub, al-Sheikh Muhammad bin Bakar wa usulihim wa furu'ihim wa hayashihim min an-nasab wa din hadi ila arwahihim. Al-Fatiha.
Ya Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil karim. Allahu ya Allah ya Allah ya malja al-qasid ya ghawthahu.
Allah ya Allah ya Allah ya malja al-qasid ya
Bismillah wa bihi badina wa la shakina abada rabba wa abadina wa abada Muhammadun hadina Allahumma kunna wala bakina
Allah ya Allah ya Allah inna da'unaka tajibu amina. Allah ya
الله يا الله يا من جعل
الله يا رحمن يا رحيم، الله يا حي يا قيوم، الله يا قوي يا قديم، الله يا علي يا عظيم، لا ينبغي للقوم أن يعلونا.
يا الله يا الله يا الله يا الله إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا من جعل القاصد يا قوتاه.
الله يا مالك يا منير، الله يا مالك يا قدير، الله يا مولى يا ناصر، الله أنت المالك الكبير، ليس إذا لك معجزنا.
يا الله يا الله يا الله يا الله
إنا
إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا من
الله يا ظاهر يا جليل، الله يا باطن يا وكيل، الله يا صديق يا جميل، الله يا حفيظ يا كفيل، حفظ لنا وكن معينا.
الله إنا دعوناك استجب آمينا.
إنا دعوناك
الله يا الله يا الله يا من القاصد يا
الله يا قادر يا مقتدر، الله يا قاهر يا مؤخر، الله يا فاطر يا مصور، الله يا مصير يا مدبر، دبر لنا ودمر لدينا.
الله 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 إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا من القاصد يا غوثا.
الله يا باسط أنت الواسع، الله يا قابض أنت المانع، الله يا خالق أنت الجميع، الله يا حافظ أنت الرافع، ارفع مالنا للينا.
يا الله الله يا الله إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا من القاصد يا غوثا.
الله يا الله يا الله، الله ذو المعارج الرفيع، الله يا غافي ويا سريع، الله يا كافي ويا سميع، يا نور يا هادي ويا بديع، هدفتنا بما جرى يكفينا.
يا الله يا الله يا الله يا الله
إنا استجب آمينا.
إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا من القاصد يا
الله يا وارث أنت الأبد، الله يا باعث أنت الأحد، يا مالك الملك الإله الصمد، لا كفو لا والد لا ولد، فلدعنا فقد أوذينا.
الله يا الله يا الله يا الله إنا دعوناك استجب آمينا.
إنا دعوناك استجب.
الله يا الله يا الله يا القاصد يا غوثا.
الله رب العزة السلام والمؤمن المهيمن العلام، ذو رحمة على الأزتام، من دينه الحق والإسلام، قيد لهم اللهم ناصرينا.
يا الله إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا القاصد يا غوثا.
الله يا خلاق يا منيب، الله يا رزاق يا حسيب، الله يا قريب يا رقيب، المستعان السميع المجيب، المستعان السميع المجيب.
يا الله إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا القاصد يا غوثا.
صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم اغفر لنا ولعبدك الله في اسم إسماعيل نباني مالك في هذا التواصل، وإلينا وإياه الجنة من غير سابقة عذاب، وأوصل إلى روح ثواب هذه الفاتحة.
يا بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
إياك نعبد وإياك الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
آمين
اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم.
آمين آمين
اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
آمين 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 آمين
Ee Mola wetu wa haki, tumekaa katika kikao hichi, lengo na madhumuni la dua hii ni kuwaombea hawa ambao wametuletea vyombo vya kufanyia kazi.
آمين
Basi Allah, tunakuombea, tunakuomba wasailishie mambo yao, waondoshee matatizo, yafanye mambo yao kuwa mepesi.
آمين آمين
Ya Rabbi, kwenye uzito kwa wao wafanye kuwa mepesi.
آمين
Ya Rabbi, na sisi tulioletewa vifaa hivi, Ya Rabbi, tupe iza na nguvu ya kufanya kazi ili lengo lao wao litimie.
آمين آمين آمين
Ya Rabbi, Ya Rabbi, kwa baraka zako, Ya Rabbi, kwa baraka saa hii, Ya Rabbi, kwa baraka mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ya Rabbi, kwa baraka mashehe zetu zote, wakina Sheikh Abdul Qadir Jilani, wakina Sheikh Salim bin Mubarak Mtimkavu, wakina Sharifu Saleh, Ya Rabbi, tunatawasali kwa wao.
آمين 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 صلى الله عليه وسلم. آمين آمين صلى الله عليه وسلم. آمين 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 آمين
Ya Rabbi, takabal duana. Mashehe zetu, karama zenu zisimame kwa hili, karama zenu zisimame kwa hili, birahmatika ya arhamar rahimin.
آمين آمين آمين.
Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Alhamdulillah.